Jambo la kwanza tumekuja kupata tu majibu ya nini kimefanyika na mpaka sasa tuko hatua gani, ili tujue tulipo tunasongaje mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo lazima tuliweke sawa juu ya jeshi la polisi wilaya Nyamagana. OCD Nyamagana ni miongoni mwa ma-OCD makatili kwa mkoa wa Mwanza. Nikisema hivyo naomba iwe kwenye record. OCD Nyamagana ni sehemu ya OCD katili aliye na uwezo wa kumkamata mtu yoyote bila kumsikiliza. Yeyote bila kumsikiliza. Wakati wa uchaguzi amekamata watu bila sababu. Mimi amewahi kunitisha, namwambia mimi ni kiongozi nisikilize. Lakini pia hata viongozi wetu wa leo, hata siku ile ulipokuja alisema hakuna mtu ambaye atagusa geti, hata siku ile nje ya watu watano. Na ameweka watu pale. Mpaka ulipokuja ukasema waruhusuni watu wafanyeje? Waingie. Kuna wakati tunasubiri huruma ya kwako badala ya kuwa na huruma ya wasaidizi wako. Kazi ya kwako ni kubwa sana ya kutusikiliza. Lakini pia OCD ana kazi ya kutusikiliza kwa sababu yeye pia ni msaidizi wake kwenye vyombo vya ulinzi na nini na usalama kama kamati. Atakapokuwa anapiga watu, anaumiza watu, sio sawa. Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Hili jambo sio mara ya kwanza. Siku ya tukukulalamikia, lakini haya yameona ni mwendelezo sasa. Yapo mambo mengi yanafanyika Nyamagana yanayomhusu yeye, anakaa kimya wala hutasikia ameyasema. Lakini haya mambo mengine tusiumizane roho tukafika mahala ambapo sio sawa. Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi. Tunaweza tukawa na mapungufu, lakini mapungufu yetu yasisomeke kama matatizo, kwa sababu tunayemtafuta hajulikani kama anakula au hali, kama ni mzima au amekufa, ana familia na watoto. Baada ya vitisho hivi, familia ya Manengero mpaka tulipo hapa haijulikani iko wapi, imekimbia. Babu haonekani, hatujui yuko wapi na ni mgeni mjini. Kaka yake hajulikani na ni mgeni mjini. Kwa tunaingia kesi ya pili baada ya wewe kutusuluhisha, tukamtafute mzazi na ndugu wa nani? Wa Manengero, kwa sababu ya OCD Nyamagana sio sawa. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama wahaini. Tuchukuliwe kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu.
Labda niwaondoe tu kwamba sio kwamba amepotea. Huyu kijana ametekwa. Alitekwa kwa sababu walikuja watu, mama mmoja ambaye alimteka kwanza rafiki yake wa kike, baadaye yule rafiki yake wa kike akaambia kwamba mtafuta Amani, sisi hatuna shida na wewe, na shida na Amani Manengero. Ile mama akawa amempigia simu, yule kijana akawa amekuja. Baada ya kuja hapo ndio akatekwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwa sababu wewe ni mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, huyu kijana wetu tunaomba mtusaidie ili aweze kurudi, kwa sababu siku ya tarehe 19 mimi mwenyewe huyu nilipigiwa simu na ndugu zake, wakaniambia kwamba simu ya Amani inapatikana.
Mkuu wa mkoa, mnaweza mkadhani Chadema sio raia wa Tanzania, lakini sisi ni raia wa Tanzania, hatuna jeshi jingine. Na tumekuja hapa kwa amani, hatujabeba bango, hatujaja na nia njema. Na la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni kiongozi, ukiwaruhusu watu waongee, wana venti hawa wamepotelewa na ndugu yao, wana maumivu fulani, wana hofu pengine nao watachukuliwa. Kazi ya kuongozi ni kuwaruhusu watu wa venti na kuwapa matumaini kwamba hili jambo tunalifanyia kazi. Lakini pia kwenye hili jambo tusiongelee tu kwamba kupatikana kwa Manengero, tuangalie pia namna ya kukomesha. Maanake tusije tukampoteza huyu, lakini kesho tukampoteza mwingine, kesho Obadi na mwingine na mwingine. Lazima tuwe na mkakati. Na hili jambo sisi.
Nimekaa na vyombo vyangu, huyo aliyemchukua na kumweka kwenye himaya ya mikono yake atuambie alifanya hivyo kwa kutumwa na nani ndani ya serikali hii. Kwa hiyo kama ninajaribu kufafanua dhana ya kutekwa na kupotea. Kupotea ni kitu kingine, kutekwa ni kitu kingine. Kilichofanyika ni utekaji. Hoja yetu, aliyemteka ni nani? Sasa wako wanaodhani kwamba jeshi la polisi ndio limemteka, na wanasema hivyo kwa sababu wanasema Hao waliokwenda kumteka walikwenda na pingu. Sasa hoja inakuja, je, kila anayetembea na pingu ni polisi? Kila aliyevaa uniform za namna hii ni polisi? Juzi Simiyu amekamatwa kijana wa Kitanzania mwenye mavazi ya jeshi, mwenye nyota ngapi? Mwenye nyota mbili, Luteni Usu. Je, alikuwa ni mwanajeshi? Kwa hiyo wako watu wengine wahalifu wanaoweza kutempa, kumanuva au kutumia mavazi ya jeshi au kutumia pingu. Sasa ili tujiridhishe kwamba ni jeshi la polisi, si ni lazima kuwe na ushahidi? Na ndio maana muhusika akipatikana, nilieleza vizuri tu kwamba hatakuja kutuambia yeye si mtu mzima, si ana akili, atasema alikuwa wapi, waliomchukua ni watu gani. Kama ni jeshi la polisi, jeshi la polisi litoke hadharani lituambie lilikuwa linamshikilia kwa sababu zipi. Kwa sababu mtu yote akifanya criminal offense au makosa ya jinai anatakiwa akamatwe na polisi, apelekwe pale kituo cha polisi, halafu polisi waende wakasome kitu kinachoitwa inaitwa nini code? Penal code. Polisi wanatakiwa wasome kitu kinachoitwa penal code, sheria za makosa ya jinai, waseme huyu amevunja sheria ya makosa ya jinai namba ngapi ya mwaka gani, kwa hiyo ana makosa, kwa hiyo anatakiwa achukuliwe apelekwe wapi? Mahakamani. Jeshi la polisi halina haki wala mamlaka ya kumkamata mdai. Mimi na wewe tunadaiana pesa, hiyo ni kesi ya madai, civil case. Inatakiwa mtu aende moja kwa moja kwenye mahakama akamshtaki anayemdai. Ndio maana katika mkoa wa Mwanza huwa polisi ninawasisitiza wasijihusishe na kesi za madai kwa sababu zina utaratibu wake. Hata kwenda tu pale polisi, twende tuelewane, kesho uje kunilipa hela yangu, shahidi ni polisi, ni marufuku, kwa sababu sio kazi za kipolisi. Kazi ya polisi ni criminal offense, waende kwenye penal code, na hayo yote yameelezwa kwenye kitu kinachoitwa PGO, Police General Order. Kwa hiyo nilitaka hili lieleweke vizuri. Sasa katibu wa mkoa amesema kwa nini hao walitukamata na au ni maelekezo yako kwamba tufinywe kidogo alafu tuachiwe kidogo? Mimi mzee sio maji kupwa maji kujaa. Mimi siku zote nikiwa na msimamo wangu I'm very straightforward. Wala sina haja ya kufanya unafiki kwa sababu siamini katika unafiki. Naamini katika kuwa muwazi na mkweli. Kama kungekuwa na makosa mnayo, ningewaambia nyie Chadema mna makosa, polisi shughulikeni nao. Lakini mimi mwenyewe niwaambia njooni, ninawakaribisheni. Kama mnataka ufafanuzi, tutawapeni ufafanuzi. Halafu pembeni nigeuke RPC wafinye kidogo ili nipate nini? Sina sababu ya kufanya hivyo katibu wangu. Haya. Wanasiasa sio wahaini, na mimi nakubaliana na nyie. Wanasiasa sio wahaini. Wanasiasa wapo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kazi ya jeshi la polisi ni kuwapa ushirikiano, ila pale sheria zinapovunjwa, hali ya usalama inapokuwa hatarini, jeshi la polisi lazima watake control. Haya, baada ya vitisho familia ya Manengero, mimi nataka niwahakikishieni kuweni na amani. Hakuna mtu yote mwenye haja ya kumtafuta babu wa Manengero wala nani. Lakini sisi wanasiasa tunajuana. Wakati mwingine katibu wangu, mwenyekiti wangu wa Nyamagana pale, wakati mwingine anatengeneza scenario ili ionekane hapa Mwanza kuna jambo kubwa. Hili la kupotea kwa mtu au kutekwa kwa mtu ni jambo kubwa. Lakini haya mambo mengine yanayoendelea hapa asubuhi, sijui na nini, huyu kavutwa shati, sijui vitu gani. Kwa kweli polisi wenyewe watatoa ufafanuzi juu ya hilo, kwa sababu mimi sikuwepo, siwezi kuwasemea. RPC yupo, kama kuna aliyepigwa na akapigwa kinyume cha sheria, yeye atasema. Lakini ninachojua mimi, kama kuna mtu ana makosa, sheria za ukamataji zipo, ukamataji salama, lakini anaye misbehave ni lazima, polisi wanaita reasonable force. Mnahitaji yenyewe?
Yeah, reasonable force.
Matumizi ya nguvu ya kadiri.
Ya kadiri.
Hatakiwi mtu kutumia nguvu kubwa kupitiliza. Mtu mzee amekuja pale, hata kama mzee yuko kwenye maandamano, hata kungekuwa na maandamano, hata kama ni illegal demonstrations, lakini unaona kuna mzee yuko pale, wewe polisi utumie nguvu iliyopitiliza kumdhibiti mzee huyo kwa jambo gani? Mwisho utamuua bure, na ukimuua unashtakiwa pia wewe polisi kwa mujibu wa sheria za nini? Za nchi. Kwa hiyo they need to be extra careful wakati wa kuexecute kazi zao. Wafanye kazi kwa uweledi. Kwa hiyo narudia tena swala hilo, mimi wala sijui, nachojua mimi hapa Mwanza hakuna aliyekamatwa, kwa sababu hakuna amri yoyote ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya ya kumkamata. Lakini kama polisi wamekamata watu, wao polisi ndio waulizwe wamewakamata kwa sababu gani. Wanayo haki wao wenyewe, wana vyombo vyao vya habari, wana sababu zao katika kutimiza majukumu yao. Hilo wala sio swala la mkuu wa mkoa. Sasa polisi Nyamagana au OCD. Kwa hiyo ninachokiona pengine kuna grievance pia kati ya jeshi la polisi na ndugu zetu wa Chadema wakirifaa uchaguzi uliotokea kule Nyamagana, kwa sababu imeelezwa kwamba OCD wakati wa uchaguzi alikuwa anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo hilo kwa sababu mmenieleza na mimi nitalifanyia kazi, lakini wito wangu nikiwa na nyie, jamii ikiwa inanisikia, hata nikikaa karibu na polisi, hata tukikaa wenyewe, mimi msimamo wangu siku zote tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, tusimuonee mtu. Hatuna sababu ya kumuonea mtu. Mimi mkuu wa mkoa sitaki kumuonea mtu, hata OCD hatakiwi kumuonea mtu. Afuate utaratibu na sheria za kazi na mila na miiko ya maadili ya kazi yake inavyoelekeza, ndiyo amani itaweza kutawala. Sasa Katibu Boniface anasema tumekuja kupata majibu ya nini kinachoendelea. Kama nilivyosema, serikali haiwezi kudisclose kila kitu kwenye public. Kwa kufanya hivyo kutaathiri mwenendo wetu. Ninachotaka kuhakikishieni ni kwamba serikali haijalala kama mnavyodhani, na mimi ninajua kwamba nyie mnafahamu kwa sababu huwa ninawapeni taarifa ya kinachoendelea. Lakini kwa kuwa mlitaka wanachama wenu wafahamu, basi ninawaombeni kawafahamisheni yale ninaowafahamisha ya jitihada gani zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba raia huyu muhimu kabisa anapatikana. Haya, huyu amesema, Marco anasema amepigwa, nimhudumie kwa sababu ameumizwa. Ikitokea kwa mfano mtu amepigwa, hana hatia, hana nini, ameumizwa, serikali tunao wajibu wa kusema mtu huyu atibiwe bure. Lakini ikitokea kwa mfano kuna maandamano kule mtaani, polisi wameona tudhibiti maandamano haya, ni maandamano yasiyo na kibali au hayafuati utaratibu, yataharibu mali za watu na raia. Sasa ukitokea kule nguvu ya kadiri imetumika, hiyo sio wajibu wa serikali kumhudumia mtu wa aina hiyo, kwa sababu serikali na jeshi la polisi linakuwa katika utendaji kazi wa majukumu yake. Ni sawasawa mpigane vita halafu jeshi moja limewajeruhi jeshi jingine, halafu mkasema sasa nyewe mmejeruhi sana watu wetu, tunaomba muwatibu. Haiwi hivyo. Kila mtu anamchukua mgonjwa wake anakwenda kumtibu yeye mwenyewe. Lakini serikali au jeshi la polisi ambao ni sehemu ya serikali ikienda na ikafanya kitu kinyume cha utaratibu, serikali tunao wajibu wa kumsikiliza huyo mtu, kumpatia haki zake, hata kama hana uwezo wa kujitibu anatakiwa atibiwe.